Hello, hello guys, assalamu alaikum. Guys, leo nataka tukule vitu vizuri, vitu zenye zinaweza zikabadilisha afya yako, eh? Zikaimarisha afya yako, ukabaki ukiwa healthy na pia ukaongeza nguvu kama zote, eh? Nguvu, mnajuanga nikisemanga nguvu, mnajuanga ni nguvu gani guys? Nikisema tu nguvu, najua mnajua ni nguvu gani, eh? Hizo nguvu za taifa, eh? Ukaimarisha nguvu za taifa, Na ukakua ukatoa vimbegu vizuri sana sana, eh? Jamani, eh? Imarisheni afya zenyu. Hizi nilikuwa nimechemsha, nataka kuzipasha moto ndio niweze kuzikula guys. Na mimi mnajua mimi tusupu na kunywanga, hiyo supu yote imejaa dawa. So guys, imarisheni afya zenyu na vitu kama hizi. Wacheni tuchemshe tukule tukijua ni aje. Yeah guys, tuimarisheni afya zetu. Nimetoka kwa shamba na nikakuja na kamaua. Guys, madam, tujipatiange maua tukiwa bado moyo. So acha nikaeke hapo, eh? At least hata leo nikuwe na swag, eh? Leo nipendeze kabisa. So guys, eh? Leo tunapendeza namna hiyo. Hapa kuna chapati. Jana hizi chapati zilikuwa zimenunuliwa, lakini hatuongelei chapati. Sasa hapa tunaongelea kuhusu hizi. Sawa guys, sijui mtazionaje. Mnaziona kweli hizi? Acha nichukue kaka kitu ndio muone. Na mimi nasemanga time yenye nakunywanga chai ndio nawezanga kutoa videos kama hizi na kuambia vizuri hizi ni nini na zina faida gani. Guys, hizi zinaitwa, si unajua fanesi, ile matunda ya fanesi, junk fruits, si mnajua? Imagine hizi ni seeds zake, mbegu zake zenye unachukuanga unatupa. Unatupa kabisa, unatupa dawa nzuri. Bismillah. Unatupa dawa kama hii. Ona unga imejaa unga, ona. Hii tunaitanga mututu. Guys, dawa unatupa dawa. Unaenda kutafuta dawa na hii ndio dawa. Yeah. Guys, hii inaitwa fanesi, mbegu za fanesi inaweza ikaimarisha afya yako. Mama mwenye unataka kuwa na afya, ngozi imarike kuwe nzuri, Skin yako, nywele yako ikuwe nzuri, figo zako, moyo wako, Figo, Mwenye ako na shida ya anemia guys, kulose weight guys, nime lose weight, wacha niwaambie, mpaka masista zangu wananiambianga ebu video call tuone venye kitambi imeisha. Guys, nime lose weight kabisa, mpaka siku hizi manguo zangu zimekuwa kubwa. Mpaka bosi wangu aliniuliza kwani ni nini mbaya, nikamwambia ni stress. Najua bosi wako akikuuliza kwa nini unakonda, usiwahi mwambia sijui unafanya mazoezi, mwambie ni stress. So mimi napendanga kukula vitu za kiasili, vitu nzuri guys. Napenda kabisa. Nime lose weight lakini mwili nasikia ni kama si yangu. Najisikia, unaona venye nilikuwa under 16, under 15 hapo 14, hivyo ndio na feeling mwili yangu. Naweza ruka, naweza fanya kila kitu, naweza enda kila mahali. Mwili imekuwa nyepesi, alafu siumwi kama kitambo guys. Mimi niliambiwa mpaka ni lose weight na daktari, nikamuuliza mtu ana losing weight aje? Nikajaribu ku lose weight ikakataa. Venye nilianza hizi vitu zote mnaonanga nikiwaonyesha hizi video za hizi vitu zote, uanga zina lose weight juu zinatoa cholesterol mbaya, zinatoa mafuta mbaya, eh? Zingine ziko na mambo omega hivyo, na afya yangu inakuwa inaimarika namna hiyo. Daktari aliniambia ni lose weight kabisa kama nataka kuishi maisha mazuri kwa hii dunia, niachane na weight kubwa, kwa sababu unaweza kuwa na weight kubwa kuliko height yako my friend, mwili inakuwa mzito. So Mimi guys, mi nakulanga vizuri. Nakula vizuri, si kula KFC, sijui kula nini. Hizi tu chakula za kienyeji. Kama hizi ni mbegu za fanesi. Lakini sasa shida saa hii sijui nafaa kukula ngapi. Mm? Juu saa hii I think nienda ya saba. Na ni nzuri. Mm? Unajua unaweza ukaoga sometimes naovanga dosi hapa na kunywa vitu zinakuwa nyingi, zinanilipua, nalipuka, alafu narudi sawa. So guys, kula uimarisha afya yako. Team Strong, mimi naambia wale wanawake tunafanya kazi Uarabuni. Hakuna haja uende nyumbani ukiwa mzee, umechapa, miguu zimeparara. Hii ni kushoto. Eat. Kula uende nyumbani ukiwa msupu. Na wamama hizi, hebu angalieni hizi. Ziko na siri kubwa sana. Wanaume, mzuri wangu wanaume sijui niliwakoseanga nini, hata nikiwaambia kitu wasikiangi. So mabibi wa, kama uko hapa uko na mume wako, enda umintroduce kwa hii mbegu za fanesi, hakuna siku mtasumbuana. Alafu inasaidia brain yako. Inasaidia brain inakuwa nzuri guys. Inaonja vizuri, yani mimi sijui utamu yake nitakwambia ni gani. Hmm? Hmm? Sijui nitakuexplainia nikwambie utamu yake ni ya nini. Guys, hizi ndio zile vitu tunafaa kunywa chai nazo. Wachana na ngano. Ngano niliwaambia ukitaka ngano, chukua ile ngano, ile pure ngano yenye haijatolewa ngozi. Si hizi ngano mikate nini nini nini. Unajua unaona watu wanaishiwa nguvu. Unakuwa una nguvu, una afya. Uko tu wewe una uko. Uko tu kama robot. Hebu niambie ukikula breakfast kama hii. Si hata kazi zako utachapa vizuri sana. Team Strong na venye huku tunafanyanga kazi ngumu. Kuinua vitu ngumu mpaka figo zetu zinachoka. Si ukule kitu kama hii. Unaona yenyewe inafanana tu na figo. Guys. Kitambo mimi sikuwa nakula kitu. Nilikuwa nasema Waiguru aninunulie kila kitu ndio nikule. We? Venye nilianza kugonjeka mimi nikajua haya. Kumbe tu Waiguru akinipatianga michele, kuku, kobos, mikate. Kumbe hakuna kitu kingine anafaa kunipatia. Nikajua kumbe nafaa nitumie pesa yangu niimarishe afya yangu. Guys, mi every month wacha niwaambie. Nakuanga naendanga nanunua vitu kama hizi na mshahara yangu, nakuja naeka hapa kwa nyumba nakula. Kuna zenye zitaisha before end month na kuna zenye zitafikisha. Lakini najuanga hata nikikula wiki tatu, si after wiki moja nitanunua tena. So nitakuwa nimeimarisha afya yangu. Mimi hivi ndio naimarisha afya yangu. Maneno ya sijui kushikwa na infection, kaswende, kushikwa anemia, mimi nilikuwa na anemia. Na hii ni nzuri kwa anemia. Kukosa damu kwa mwili ni vibaya sana guys. Vitamins. Mtu huwa na vitamins. So guys, najua nina tabia mbaya. Hivi si table manners, lakini unajua ni elimu nipende venye niko. Hakuna haja nijifanye na hapa tu niko kwa Waiguru, jiko ni ya Waiguru, kila kitu ni ya Waiguru. Hizi tu ndio zangu. Hizi kombe zote sahani za Waiguru. So hakuna haja nikuje nianze kujifanya. Nipendeni venye niko. Tupendane venye tuko. Muni support, guys, muni support kabisa. Hai, huyo ndio naje sweet. Guys, ma sweet, unajua mimi sikulangi sweet. Waiguru hapa
Coklat.
Chocolate. Hizi utakula, ndizo anakula. Mimi sikulangi.
Permen, permen.
Permen. Guys, akisi muniambie mi nishajua Kiindonesia saa hizi. Hiyo ndio ile lugha sasa ninaongea juu niletewe mtu mwenye ajui lugha yoyote. So mi hata nikimwambia nini, tumetumia Google Translation, Naona Google mpaka ni kama maybe Google haisikii kizungu yangu. Unajua kizungu yangu ni broken, so inakaa Google haisikiangi kizungu broken, mpaka namwambia kitu alafu naangalia ile kitu anafanya, mimi naona Google ni kama anadanganya, naona kama huyu mdem anakuwa yani ni kama anampoteza. Sometimes ushaitisha, ushauliza Google kijiko anakuletea kitu ingine hujui hata we ni nini. So hivyo ndio nimeona Google ni kama venye anafanya. So sasa mimi nikaamua wacha tu nijue Kiindonesia, inaweza ikanisaidia siku moja, na yeye lazima atajua Kiswahili ama Kikamba. So nimesema ni tit for tat, nijue lugha yake, yeye ajue yangu. So guys, mnaona nimekula nikamaliza na mimi. Guys, mi yote natakanga tu kuwapatia morali mkule. Mi nilijitokezanga kuambianga watu wenye wako Gulf, hii Gulf, hizi vitu zenye mnaonanga watu wakipelekwa nyumbani wakiwa wagonjwa ni real. Hapo unagonjekanga, ukikufa tunasema Waiguru ndio amekuua. Guys, wakati mwingine watu wanagonjekanga vifo. Hapa kuna tissue, mnaona? Angalia, mwenye nimekula. Sasa shida ni sometimes ina overfeed, na overdose, alafu so mnajua matokeo yake itakuwa ni nini? Haya, mtasikiza faida hizi vitu zote, mniambie hata kama ni wewe umekula hivyo. What do you expect? Ngojeni. So guys, mi leo nimeamua ni kukula kukula. Hii ni ngwashe. Tena ni from Uganda. Mnajua ngwashe za Afrika zinakuanga nzuri. Guys, sasa siku hizi maisha hauwezi ukajua kama utarudi kwenyu. Atu useme tu nitakaanga nitaenda kukula ngwashe nikirudi kwetu. My friend, kula ngwashe, kula mshahara yako na ubakishie watu wengine wako nyumbani guys. Kula kabisa. Imarisha afya yako. So guys, wacheni tufike hapo. Video isikuwe refu mshindwe kumaliza. Hii ndio time yenye nakuanga nayo kutoa video. So mrani na kuna mwendelezo, uangalie hizo vitu venye nimezipika, nimezitengeneza. Mwisho sio hapa, hii ndio itaanzia, alafu huko nyuma kuna venye hizi vitu nilizitayarisha. Na unaweza pia ukaziblend, ukaziblend ukakunywa kama juice. Lakini ukikunywa kama juice unaweza overdose. Unajua ile reaction ina react kwa wanawake sio yenye ita react kwa wanaume. Unaona vitu zile vyakula tunakulanga pia zinaendanga kufanya kazi kulingana na hormones zetu. Kuna kitu mwanaume akikula inakuwa kuna hii sisi wanawake tuna, unajua. So hii I think mwanaume sijui anafaa kula mbegu ngapi cause unasikia inaongeza nguvu. So sijui sasa mi dose sijui ni unafaa ukule ngapi mwanaume, but ni nzuri, inaimarisha nguvu za kiume, na ukiendelea kukula hakuna siku utalegea, ni hivi kuenda hivi straight. Hakuna siku ati utaanza kuambiwa ati oh sijui oh, na venye wanawake tunawanga tunadharau wanaume wenyewe hawana nguvu, tunawadharau kama kitu ingine. So guys, nimepigwa simu na Waiguru, msikose kulike. Aki woi, am commenting videos zangu woi. Woi, guys, Waiguru. Hello madam. Okay. Guys, Waiguru ananiambia nimtengenezee janjabir, ginger na kurkum fresh wakunywe yeye na beshte yake. Niliwaambia, niliambia Waiguru, hebu tukulange kabla tuende kwa Mungu tukiwa healthy. So guys, kwa hiyo hivyo ndio kazi yetu inakuanga. Unaitwa unaacha kukula sasa, hata ukikuja kula tena hata una appetite guys. Aki msisahau kusubscribe, sawa? Unaona venye leo niko msupu. Msisahau kusubscribe na mbonyeze na hata kama utaandika comment, acha dole, sawa?
Assalamu alaikum, karibuni sana kwa channel yangu, naitwa Zamzam Rehema. Leo nataka tujifunze kuhusu hizi mbegu za fanesi, mbegu za fanesi. Mnajua kuna watu wanaweza wapendi sana ile matunda ya fenesi, waezi wakakula wapendi hata kukula ama waezi wakakula kubwa. Kama mimi huwaga inanishinda kukula. Lakini cha maajabu ama cha kustaajabisha, mbegu zake ni nzuri hata zaidi ya matunda. Zina faida nyingi sana kwa mwili na ni tamu. Yaani sijui utamu wake naweza nikaufananisha na nini. Ukiziangalia hivi unazidharau, lakini zina ladha, ni tamu, yani ni kitu tamu kabisa kabisa, yani mpaka huwezi taka kutamani kuikosa. Iko na faida nyingi sana kwa mwili yetu, kama iko na protein, na kama uko na shida ya anemia ni nzuri. Mtu mwenye ako na shida ya anemia ni nzuri sana kwa ngozi, kuimarisha ngozi yako mpaka skin disease inasaidia sana. Sawa, ni nzuri pia kwa kucontrol sukari, inasaidia kucontrol sukari yako. Iko na fiber. Sawa, inasaidia sana wale watu wanakatika nywele. Kama nywele zako zinakatika ni nzuri kabisa, itasaidia nywele zako kukua strong, na pia inasaidia nywele kukua haraka. Ni nzuri kwa kuku, yani kwa kansa. Yani kwa usipate maradhi ya kansa, ni nzuri sana kwa kukusaidia usipate maradhi ya kansa. Ni nzuri sana kwa inasaidia sana brain, akili yako. Inasaidia sana brain yako. Ni nzuri sana kwa kifua na mapavu. Pavu zako zinakuwa nzuri sana pamoja na heart. Ni nzuri sana, inakusaidia kwa kuku nini, zile kutoa ile risk ya heart disease. Ni nzuri sana kwa goita. Kama uko na shida ya goita ni nzuri sana. Ni nzuri sana kwa tumbo. Ni nzuri sana kwa figo, guys. Ni nzuri pia kwa wenye wako na shida ya gas. Kusikia ni kama chakula kina kunini. Ukikula chakula unasikia ni kama tumbo iko na shida. Ni nzuri sana kwa mfupa. Nzuri sana kwa mfupa. Ni nzuri sana kwa kujalia ile kuzeeka, yani upate zile wrinkles, yani zile mikunjo kwa mwili yako. Ni nzuri sana kwa mifupa nimesema, na guys, ni nzuri sana kwa kuongeza nguvu za kiume. Nzuri kabisa. Ni nzuri kabisa. Na mimi kitambo kabisa tulikuwanga na hizi manini, hizi matunda tulikuwa nazo na tulikuwa tunazidharau. Tulikuwa tunazidharau kabisa, na tulikuwa tunatamani kukula. Yaani tungeona babu yetu amechukua hicho kitunda, amechukua panga, amekikatanisha. Hakuna mtu alikuwa anashughulika, but tulikuwa tunapenda ile tu harufu yake. Lakini kumbe ni nzuri na tulikuwa tunajua. Nilikuwa nikiona babu yangu anachukua zile mbegu, anaeka chini ya jivu moto, zinajipika. Hivyo kama venye unachomanga viazi tamu, hivyo ndio alikuwa anazifanya, ama saa zingine anazichemsha. Anakula, yani wakati anakula sasa tunashindwa, ai, unajua sasa tunashindwa anakula nini, hata hatukuwa yani hata tunatamani kuonja, but kumbe zilikuwa na faida zake nyingi sana. Na nilikuwa nikiona wanaume wakikuja na wanachukua na wapatia wakati tu wako pale nje wamekaa, nasikia enda ulete tule tumbegu. Juu babu yangu alikuwa anazihifadhi nyingi, nyingi kabisa, nyingi, mbegu nyingi kabisa. Mpaka zingine alikuwa analetewa na watu. Tulikuwa na hizo miti na kwetu pia ziko, kuna watu wamepanda. Kwa hivyo faida zake alikuwa anazijua.